Jambo lingine, ziko sababu muhimu ambazo zinaachilia nafasi ya mwanadamu kumtafuta Mungu kwanza, kwa sababu tuna vitu vingi vya kutafuta. Inawezekana ukatafuta fedha, inawezekana ukatafuta mali, inawezekana ukatafuta chochote, ukatafuta ujenge nyumba kwanza, ukatafuta upate mtoto kwanza, ukatafuta chochote ambacho unajua unaweza ukakitafuta na ukakitanguliza mbele. Unaweza ukafanya hivyo, lakini kwa nini Mungu kwanza umtangulize kwenye maisha yako? Sababu ya kwanza, Biblia inasema ndani yake tunaishi. Kwa inatakiwa umtafute Mungu kwanza, kwa sababu ndani yake tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake tunaishi. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17:27, Biblia inasema ndani yake tunaishi. 17:28, ndani yake tunaishi, alafu tunakwenda tunakuwa na uhai wetu. Manake uhai wetu unategemea sisi kuishi ndani yake, na kwa sababu uhai wetu uko katika sisi kuishi ndani yake, manake hakuna namna nyingine utakwepa kumtafuta Mungu kwanza, kwa sababu kama uhai wako upo ndani ya yeye, manake ukitafuta nyumba unakataa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie, nasema hivi, sababu mojawapo ya kwa nini tunatakiwa tumtafute Mungu kwanza. Unatakiwa umtafute Mungu kwanza kwa sababu ndani yake wewe unaishi, na kwa sababu ndani ya Mungu wewe unaishi na unakwenda na kuwa na uhai, maana yake uhai wako unategemea wewe uishi ndani yake. Kwa hakuna namna utatoka ndani yake utegemee kuishi, na kwa sababu huwezi ukaishi ukiwa nje yake, maana yake unapokuwa nje yake unakataa kuishi. Kwa lugha nyingine, kama umekataa kumtanguliza Mungu kuwa wa kwanza kwenye maisha yako, unatamani uwe na mahali kwanza, ujenge nyumba kwanza, upate watoto kwanza, upate familia kwanza, usafiri safiri mikoa mbalimbali, uende nchi zingine kwanza, ndio baadaye uje umtafute Mungu. Uwe na hakika pale wewe utaona unasafiri, lakini pale unakataa uhai. Na kwa sababu unakataa uhai, uwe na hakika zamani za uovu zitakumaliza. Zamani za uovu haziwezi zikataniana na wewe, isipokuwa zamani za uovu zitakuwa mbali na wewe kama utamkimbilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo inabidi uitazame kwa makini sana, kwamba ndani ya Kristo Yesu tunaishi, ndani ya Mungu aliye hai tunaishi, tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Na hii imesababishwa na uumbaji Mungu aliyofanya. Mungu amemuumba mwanadamu ili aishi kwa kumtegemea yeye. Huwezi ukaishi pasipo kumtegemea Mungu. Ni lazima yeye awe msaada kwako ndio utaishi. Mungu amekuumba mwanadamu, kuna udhaifu ameuweka kule ndani, ambao ule udhaifu unatafuta nafasi ya Mungu kujulikana. Maana yake pasipo udhaifu hakuna Mungu kujulikana, lakini penye udhaifu, Biblia inasema kwenye udhaifu neema ya Mungu inadhihirika, inatimilika kule ndani. Kwa Mungu ametuumba, ametuachia udhaifu. Huo udhaifu anataka tumtegemee, tumtangulize yeye kwanza, ili katika huo ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia kufuatana na somo letu la mambo ya kuzingatia zamani hizi za uovu, Mungu anapojulikana anaachilia maelekezo kwa ajili ya ukombozi wa nyakati. Manake maisha yako yataanza kupita katika usawa ambao Mungu ameukusudia. Bwana Yesu apewe sifa.